Taarifa hiyo tunasonga mbele ni kwamba wanafunzi wa kidato cha kwanza wamefungua shule kote nchini kwa muhula wao wa kwanza. Runinga ya Look Up ilipata nafasi ya kutembelea baadhi ya shule hapa jijini na kutathmini kwamba idadi ya wanafunzi iliyoripoti na ni chache ikilinganishwa na matarajio. Aidha hivyo wazazi walilalamikia hali ngumu ya maisha na kupanda kwa bidhaa vya kimsingi. Hayo yakijiri, waziri wa elimu George Magoha amewataka walimu wakuu wa shule zote kuhakikisha kuripoti kwa wanafunzi kwa 100%. Meshak Mwaluse na mengi.
Baada ya serikali kupitia Wizara ya Elimu kutangaza rasmi 100% ya wanafunzi kujiunga na shule za upili, mzigo mkubwa umesalia kwa wazazi na walezi kugharamia masomo ya wana wao. Huu ukiwa ni muhula wa kwanza kwa shule zote humu nchini, wazazi wa wanafunzi wanaojiunga na kidato cha kwanza wapo mbioni kuwapeleka watoto wao kwenye shule za sekondari, wengi wao wakilalamikia hali ngumu ya maisha.
Kama mzazi mimi ninaona nimefinywa kwa sababu singeweza kupata hiyo pesa yote ya kununua hizo vitu.
Kwa hivyo hujapata zote ukaweza shule?
Sijapata vitabu, hata viatu bado sijanunua.
Katika shule ya upili ya St Anthony hapa jijini Nairobi kwa mfano, idadi inayokisiwa na mwalimu mkuu wa shule hii kuripoti leo ni wanafunzi 30.
Today we have only admitted 10 students. So far 10 have come. And normally around this time, we normally would be having about 30 to 40.
Kutokana na udogo wa shule hii, idadi ya wanafunzi wanaosajiliwa kila mwaka kujiunga kwa kidato cha kwanza shuleni humu huwa ni 60, na idadi ya wanafunzi shuleni humu idadi yao ni zaidi ya 300.
The whole school has a student population of about 400. They are 400 because the Form 4s, like last year we had 96 Form 4s, and the previous year we had 106. Normally we always have about 100 candidates sitting for KCSE.
Hata hivyo, shule hii ya kitaifa ya wasichana ya Precious Blood Riruta, idadi ya wanafunzi imekuwa ya kuridhisha, kwani wanafunzi wengi wameripoti, huku foleni ndefu za wazazi shuleni humu ikiwa ishara tosha ya hali halisi. Utaratibu wa kusajili wanafunzi kwenye shule hii umeonekana kuridhisha wazazi, ila changamoto wanaipitia ni sawa na wenzao wa shule ya upili ya St Anthony, karo na ugumu wa maisha.
Difficult in the sense that the high cost of living coming from a pandemic with job losses and job cuts, businesses being closed, opened, closed. So there are financial challenges, but yeah, we just had to do it. Yeah.
Swala ambalo wazazi wengi nchini wanalalamikia ni kulazimishwa kununua baadhi ya bidhaa ndani ya shule. Wengi wao wanahisi kuwa kwa njia moja wananyanyaswa na usimamizi wa shule. Kilio chao kinaelekezwa kwa wizara ya husika na serikali kutatua swala zima la wao kulazimishiwa kununua sare, vitabu, magodoro kwa shule za bweni, miongoni mwa bidhaa zingine.
At one point, these other things, we should buy them outside there. Why should we come to school to buy everything at school? This is a very big challenge. We should be given that opportunity to go outside there, we buy all these things, then we come to school when we are well equipped with all the items. Because I know outside there, there are places you can get the uniform and the rest of the items. But it has happened. I think if Magoha is watching these things, is to take an action on the same. Parents will be given an opportunity to go outside there, they pay uniform and the other items. When you come to school, you come for admission, you just pay school fees and you are admitted.
Mfumuko wa uchumi nchini kutokana na tandavu la korona ndio sababu kubwa ya kujikokota kwa shughuli hii za wanafunzi kuripoti leo kwa siku ya kwanza kutokana na hisia za wazazi na pia walimu. Aidha, huenda idadi hii ikaongezeka kadri ya siku zinavyosogea. Yapo matumaini makubwa kwa washikadau, walimu na wazazi. Huku wanafunzi wa kidato cha kwanza wakiripoti leo shuleni kote nchini, tumebaini kwamba wazazi wengi hawana uwezo wa kuwalipia wanao karo, kwani karo imekuwa kero kutokana na mfumuko wa bei za bidhaa humu nchini. MWALUSE Meshak, Look Up TV, Nairobi.
MWALUSE Meshak huyo na taarifa kuhusu ufunguzi wa kidato cha kwanza kote nchini. Asante sana Mwaluse. Tunasonga mbele kwamba mwezi wa Mei huwa mwezi wa kampeni.